Kamili juu ya alama Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Na tunaanza katika kaunti ya Tana River ambapo hali ya wasiwasi ingali inashuhudia katika maeneo kadhaa ya kaunti hiyo kufuatia vita vya kiukoo kwa wiki 2 sasa. Familia kadhaa zimefukuzwa nyumbani na sasa zinaishi katika kambi za wakimbizi. Mohamed Nur alizungumza na familia hizi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa wanafunzi wamekosa shule kwa wiki ya pili sasa, huku masaibu yao yakihusisha ukosefu wa hata kiporo cha kutia mdomoni.
Mahali tumetoroka tu kwa watu wetu kujisaidia. Mahali ya kulala ni shida, tunakaa kwa nyumba ya hema, hakuna mahali ya kukaa. Nguo ya kuvaa yenyewe ni jirani wametusaidia tunavaa. Shida ya maji, tunaishi maisha ya shida. Watoto shule zimewaharibikia, hawapati kwenda shule.
Kilomita 8 kutoka eneo la Bakuyu ni kijiji cha Bularahma, huku wenyeji wakilazimika kujisitiri katika vibanda baada ya nyumba zao kuchomwa, hali iliyowaathiri mno akina mama na watoto.
Vitu mwenyewe zimeenda, mimi nimekimbia, nimeponea chupuchupu na mtoto wangu, wengine hata siwajui wako wapi. Nikakimbia nikakuja hapa nyumbani, hata sina vitu, ninakaa tu. Naomba serikali, hebu waangalie watu maslahi yetu, mahali ambao sisi tutaweza kukaa ni wapi.
Ni hali hii inayowatia wazazi wengi hofu kubwa ya watoto wao kukosa mtihani wa kitaifa.
Hakuna serikali yote yenye tumeona ingine imetukujia, ni hiyo tu. Siku moja gavana ametutembelea kama kutuangalia tumefika wapi, na pole ya watoto na mama. Hatuna huduma zaidi hapo. Maji ndio tumeshukuru, maji tumeletewa, tuko na tanki ya maji, na hiyo ni hiyo maji tu, na mwanadamu hawezi kunywa maji aishi hiyo maji, lazima akule akunywe maji.
Kwa sasa wakazi hao wanalaumu serikali na viongozi kutoka eneo hili kwa kukosa kuwaletea afueni hadi sasa.
Kama hawa watu hawataki amani, pia sisi tunaomba amani kwa sababu ya watoto na wamama. Na kuna mtihani inaendelea saa hii, watoto wa KPSEA, watoto wa KCSE wote wanaingia mtihani. Hatuna shule, hatuna madarasa, kila kitu imekuwa ni ngumu. Barabara ya kwenda naye town kutafuta kitu imekuwa ni ngumu.
Ni wiki ya pili sasa tangu kuzuka kwa vita vya kijamii katika eneo la Tana Kaskazini, vita ambavyo vimesababisha watu 18 kupoteza uhai na mali ya thamani kuharibiwa. Hata hivyo, wakazi hapa wana matumaini huenda mambo yakarejea kama kawaida na amani kupatikana. Mohamed Nur Yusuf, TV47, kaunti ya Tana.